ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh. Aya utachukua leo aya namba 54. Allah subhanahu wa ta'ala anasema,
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
tafsiri ya hii aya, mfalme mtawala wa Misri alipomfikia habari kwamba Nabii Yusuf hana hatia, alisema mleteni kwangu nipate kumfanya ni miongoni mwa rafiki wangu wa kikweli na washauri wangu. Yusuf alipokuja na mfalme akasema naye, akajua kwamba yeye hana hatia na kwamba ni mwaminifu sana na ni mwenye tabia njema. Alimwambia, wewe leo hapa kwetu una heshima kubwa na unaaminiwa kwa kila kitu. Haki inatoka, haki kama tulivyosema kwanza, ya'lu wala yu'la alayhi, itatoka tu haki yako. Nabii Yusuf haki yake leo imetoka, sio bali sio imetoka tu peke yake, imetoka na pia zawadi juu yake, kwa sababu alikuwa na yaqeen billah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika alikuwa na nini? Alikuwa na subra na anakuwa anangojea, anajua tu kama tunda yatakuja. Haki imetoka na matunda pia yamekuja. Alitoka gerezani na najua hivyo kuwa ni msimamizi wa hazina za nchi. Zawadi hiyo taban, faraja huja baada ya subra. Faraja huja baada ya nini? Baada ya subra. Na sisi tunawajibika tunapopatikana na mitihani, haki zetu zikatoka na ukapata zawadi juu yake, kumbuka kama nini unawajibika. Tunawajibika kuwa ni wenye kushukuru, sio ni wenye kusahau wakati wa shida. Maanake mara nyingine tukishakuondokewa na ile shida tukapata raha, tunasahau kama tulipitia katika hii mitihani na aghlab mwenye kuwa amepitia katika mitihani na akasubiri kwa ajili ya Allah na akawa ni yakini kwa ajili ya Allah, hakika Mwenyezi Mungu hamsahaulishi mtu kama huyu kuwa si mwenye kushukuru. La budda atakuwa ni mwenye kushukuru Mwenyezi Mungu daima, kwa sababu anakumbuka kama nimepitia katika mitihani na naweza kupitia tena mitihani kama hii. Lin Allah subhanahu wa ta'ala la bud atatupa mitihani, tunapanda tukishuka, tumesema. Idhan huu ni moyo ambao nini sasa, moyo wenye starehe, moyo wenye faraji, moyo wenye nini, umefarijika. Furaha ya kwa nini haki yake imetoka, na furaha pia ya kwa nini amepata zawadi. Furaha mbili, sio furaha moja. Lina ish, baada kila faraja, baada kila dhiki, sio faraja moja, faraja mbili. Innama ma'al usr yusra. Mwenyezi Mungu atupe taisir, atupe kadhalika yani nyoyo zenye nini, zenye yaqeen, nyoyo zenye nini, subra, nyoyo zenye kuwa na nini, na shukurani, nyoyo zenye kuwa na nini, na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo ambao zitaki kumdhulumu mtu yoyote, kwa sababu tunajua haki zitatoka za watu. Kwa nini mdhulumu mtu? Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لن تستقيم حياتنا إلا به.